Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, popote mlipo, ni matumaini yangu kwamba mpo salama. Sogea karibu niwapakulie yale ambayo yameweza kujiri. Siku ya kuzaliwa kwake William Samoei Arap Ruto hii leo tarehe 21 Disemba imeweza kukumbwa na changamoto haswa baada ya kituo cha BBC News kuweza kumulika jinsi ambavyo William Samoei Arap Ruto anawatesa Wakenya hapa nchini. Siku hii ambayo aswa, unajua siku ya kuzaliwa huwa inachukulia na wengi kwamba ni ya kusherehekea. Kutoka upande wa State House wameweza kujawa na uongo, ambapo wamejaribu kufuta ile picha ya BBC ambayo ilikuwa imechapisha kuelekea kwa rubaa za kimataifa dunia nzima ili kuweza kusoma kuhusiana na jinsi ambavyo William Samoei Arap Ruto anawanyanyasa Wakenya. BBC kwa kiduchu tu niweze kukuambia kichwa, walikuwa wameandika kwamba William Ruto the tax collector president sparking Kenyans anger. Walikuwa wamefichua wakaelezea rubaa za kimataifa kwamba bwana William Samoei Ruto kazi yake ni kuintroduce new taxes hapa nchini, taxes ambazo zimeweza kufanya Wakenya wengi kupoteza ajira. Sasa State House imeweza kujitokeza na kuweza kujaribu kukava na kufuta ile taswira ambayo BBC ilikuwa imechapisha. Kumbuka kwamba BBC ni kituo ambacho kinaangaliwa na Wakenya, kituo ambacho kinaangaliwa na dunia nzima. So wamejaribu kuweza kufuta ile picha ili dunia iweze kujua kwamba William Samoei Ruto si mwongo, dunia iweze kujua kwamba William Samoei Ruto si rais ambaye anatumia udikteta. Unaniona? Wacha ni kufichulie kidogo mtazamaji wangu kulingana na taarifa ambazo zimeweza kutoka upande wa State House, tuweze kuziangalia. Je, hizi taarifa siku hii ya kusherehekea kuzaliwa kwake William Samoei Ruto ambazo wameweza kuzitoa ni ukweli? Je, William Samoei Ruto anaendelea kudanganya mpaka wakati ambapo ameweza kufikisha 58 years? Sikiliza. Government spokesperson Isaac Mwaura on Thursday revealed that President William Samoei Ruto has engaged over 270 youth in the job sector since taking over the reins from former President Uhuru Kenyatta. Hilo tutaliangalia. In a stunning rebuttal to story published by the BBC, Mwaura further noted that the head of the state had successfully negotiated for 350 job vacancies abroad, expected to be filled by Kenyans in the coming months. The state argued that the BBC report falsely claimed that the country was reeling under a net job loss. Instead, Mwaura revealed that Ruto is the most committed leader that Kenya has ever had. In fact, over 270 Kenyans, especially the youth, have been engaged by the government, with over 56,000 employed teachers, ilo tutaliangazia, 100,000 community health care promoters, 120 jobs created through the affordable housing program in 33 sites alone. The president has also negotiated over 350 jobs for Kenyans to work abroad. Tuliangazia hili kidogo alafu tuweze kuendelea mbele. Mtazamaji wangu, so nimekuambia kwamba utawala wa William Samoei Ruto umeacha pati ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake William Samoei Ruto na kuamua sasa ni heri wajaribu kufuta hii picha ambayo BBC ilikuwa imechora. BBC ilikuwa imesema kwamba kazi ya William Samoei Ruto ni kuintroduce new taxes, taxes ambazo zimeweza kuwafanya Wakenya kupoteza ajira, sasa hivi wanalala njaa. Lakini katika ripoti ambayo imeweza kutoka State House wanatuambia kwamba William Samoei Ruto ameweza kunegotiate for 350 job opportunities ambazo zitakuja kukua filled by Kenyans.
Hizi 350 job opportunities zinapatikana wapi? Ha? Sasa hivi anatuambia 350, lakini kipindi ambapo amekuwa akipita kwenye rallies hapa nchini ambapo anaenda kufungua miradi ya Uhuru Kenyatta, amekuwa akituambia Germany wamempea 350 job opportunities, Saudi Arabia wameweza kumpea 400 job opportunities, France wameweza kumpea, Marekani wameweza kumpea 500 job opportunities, 500,000 job opportunities. So hizi zote ukiweza kuangalia zinapita almost 1 million. Lakini kwenye taarifa ambayo imeweza kutoka State House wanatuambia kwamba serikali hii imeweza kunegotiate 350,000 job opportunities. Yani hizi taarifa walikuwa wanatuma kuelekea BBC. Unaniona mtazamaji wangu? Vile vile mtazamaji wangu, BBC kaweza kusema kwamba Wakenya wanazidi kupitia hali ngumu. Katika hii ripoti ya kuweza kujibu BBC, Bwana Mwaura akaweza kutuambia kwamba 270 Kenyans sasa hivi wameweza kuajiriwa na serikali ya Kenya. Wameweza kuajiriwa kweli kipindi ambapo Wakenya wanazidi kupitia hali ngumu. Mfano, wanatuambia kwamba 56,000 teachers wameweza kuajiriwa na TSC permanent. Kitu ambacho tunajua mtazamaji wangu ni ukora. 56,000 teachers hawajaweza kuemployiwa na serikali in permanent basis, but they 46,000 of them they are being employed in 1 year contract. Wale walimu wa junior secondary school, walimu wa primary school, hawa 46,000 ndio hawa ambao umekuwa ukiona wakiandamana hapa nchini wakitaka serikali waajiri in permanent basis. Unanielewa hapo? Umeweza kunielewa? Unajua hizi ni taarifa za uongo zinatoka State House kuelekea upande wa BBC ili wasije wakamuona kama mtu ambaye ni mkora. Pili, akatuambia kwamba 100,000 community health promoters wameweza kuajiriwa. Hao watu ambao ulikuwa unasikia William Samoei Ruto anasema kwamba watakuja wakupime temperature, waone kama uko na joto, alafu wanakupea Piriton. Hao watu ambao unaona wanatembea na some bags kwa mgongo. Hao watu wanafika 100,000 kweli? There was a time, hii siku ambayo ilikuwa ni ya Mashujaa Day upande wa Kericho, I attended. Wenye walikuwa huko kutoka Kenya nzima walikuwa almost around 5,000. Alafu unataka kutuambia tu kwamba wameweza kuajiri 100,000. Uongo, uongo mtupu. Vile vile katika ripoti ambao waliweza kutuma kuelekea upande wa BBC, wanawaambia kwamba wameweza kuajiri vijana 120 katika constructions za affordable housing. Of course hapa nchini kuna affordable housing ambazo ni chache kabisa. Tunaelewa upande wa Mabei ndipo waliweza kuanzisha, upande wa Nairobi iko. Lakini sasa katika hizi kazi ambazo zimeanzishwa, vijana hawajaionekana wenye wameweza kuajiriwa kule. Unanielewa? Hakuna vijana ambao wameweza kuajiriwa 120,000 ambao wanafanya kazi ya mjengo. Na badala yake mnamo siku ya Jumapili tarehe 17, kipindi ambapo alikuwa anazungumza na wanahabari kutoka upande wa State House, aliweza kuwadanganya kwamba hawa 120 anahusisha mpaka ile kampuni ambayo inaunda saruji. Hii kampuni ambayo inaunda hizi machuma inaitwanga Y12, Y10, hizo zenye zitakuja kusimamishwa kama pillars. Anahusisha mpaka madereva ambao wanaendesha magari kutoka kwa makampuni ya saruji kuelekea kwa stores ambazo watakuwa wanachukua simiti. Sasa nashangaa hawa vijana ambao anasema eti kwamba ameweza kuajiri 120,000 kufanya hii kazi ya mjengo wako wapi? Kipindi ambapo BBC iliweza kusema kwamba wameweza kuwafuta Wakenya wengi kazi katika taifa la Kenya. Unanielewa? Umeweza kuelewa mpaka hapo mtazamaji wangu? Bwana Mwaura na ujumbe kutoka State House kuweza kutupilia mbali haya maneno ambayo waliweza kuchapisha upande wa BBC, waliendelea kusema kwamba Mwaura also raised the concerns of facts covered in the article, including claims that the state had hiked charges to obtain birth and death certificates. Wamedanganya? No, BBC walidanganya? Si BBC walisema kitu ambacho kiko hapa nchini.
Hukusikia Wakenya wakilalamika serikali imeweza kusema kwamba mtu ambaye anakata ID utakuwa unahitajika kulipa 1000. Yule ambaye ameweza kupoteza ID kipindi ambapo unaenda kurenew unahitajika uweze kulipa 2000. Birth certificate unahitajika kulipa 500, death certificate unahitajika kulipa 500. Alafu kuna wale ambao wanafanya harusi, weddings, kama unataka marriage certificate unahitajika kuweza kulipa 100,000. Kuna wale ambao unakuta kwamba mimi Mr Eagle 8 kwa bahati nzuri niweze kupata green card, nielekee Marekani, niende nimuoe mzungu. Kipindi ambapo nimemuoa mzungu, tumemzaa mtoto. Kipindi ambapo tunakuja hapa nchini ili aweze kusajiliwa kama citizen wa Kenya, tunahitajika kulipa 1 million. Habari hizo wameweza kuzitupilia mbali eti ni za uongo. Kwani sisi ndio tulitoa habari hizo? Si ni serikali iliweza kutoa taarifa hizo? Alafu sasa hivi wanakataa. Unaona jinsi ambavyo wanajitetea. Tuendelee mbele kidogo mtazamaji wangu, alafu niweze kukueleza mengi tena zaidi. The spokesperson however quick to note that Kenyan taxation include the recent added taxes like housing levy was still lower compared to other first world countries. Unasikia venye Mwaura anajibu BBC eti kwamba taxes ambazo Wakenya wanatolewa ziko chini when it's compared to first world countries. So let me ask you mtazamaji wangu, since when a third world country like Kenya has started comparing itself to America, to China, to India, haya mataifa ambayo yameweza kuimarika? Since when? Kwa sababu unajua Marekani hata iweze kuwatoza wananchi wake ushuru mwingi, kule opportunities za kazi ziko kwa wingi. Hapa nchini mtazamaji wangu tunafanya nini? Tunapigana angalau kuweza kupata chakula cha kila siku. Unanielewa? After the government communique was made public, BBC, unaona mtazamaji wangu, waliweza kufanya nini? Waliweza kusema kwamba serikali ina wanyanyasa wa Kenya. Sasa Bwana Mwaura katika hii ripoti anasema kwamba serikali haijaweza kuwafuta Wakenya kazi. Na nielewe mtazamaji wangu, Bwana Mwaura anatuambia kwamba serikali haijaweza kuwafuta Wakenya kazi. Lakini mimi na wewe tunajua kwamba chini ya mwaka moja Wakenya 70,000 wameweza kupoteza ajira yao. Jinsi ambavyo unaona hapo, chapisho hili liliweza kutolewa tarehe 25 November 2023. The goodness with online it doesn't forget. Nimelitafuta chapisho hilo tuweze kukombea na hii facts ambazo serikali inasema. Chapisho hilo likaweza kusema kwamba 70,000 Kenyans have lost their jobs from the period October 2022 to November 2023 due to 1. Increased taxation and the weakening of the shilling, Federation of Kenya Employers says. Na BBC waliweza kutuambia kwamba kitu ambacho kimesababisha Wakenya wengi kuweza kupoteza ajira ni high taxation. Lakini sasa serikali imeweza kujitokeza kutupilia mbali zile taarifa za BBC ambazo ziliweza kuexpose kwamba tangia William Samoei Ruto alipoweza kuingia mamlakani, Wakenya 70,000 wamepoteza ajira. Na badala yake wameanza kutuambia sijui housing levy wameajiri 120 youths, ambapo William Samoei Ruto alikuwa anatuambia kwamba watu ambao wanahesabu kule ni madereva au ambao wanaendesha magari kutoka kwa kampuni ya saruji, wale watu ambao wanaunda saruji kwenye kampuni zao kama vile Simba, Rhino, vitu kama hizo, pamoja na wale ambao wanaunda hizi chuma za kuweza kusimamisha kwa pila. Hao ndio alikuwa anahesabu eti kwamba wameweza kufika 120 youths ambao wamekuwa employed chini ya utawala wake kufanya kazi ya affordable housing. Vile vile akaweza kudanganya BBC eti kwamba ameajiri 56,000 teachers. Iwapo kuna mwalimu hapa ndani ambaye ameweza kupewa kibarua cha kudumu, permanent jobs, Chini ya utawala wa Bwana William Samoei Ruto? Nyosha mkono nikuone. Ama kama uko na relative wako ambaye ameweza kuajiriwa na William Samoei Ruto katika kazi ambayo ni ya kudumu, permanent job, nyosha mkono tukuone. Sote tunajua ameweza kuajiri walimu wa junior secondary school on 1 year contract. Wanamaliza 1 year tena wana sign contract nyingine, na mshahara ambao wanalipwa walimu wa junior secondary school wanalipwa 17,000. Walimu wa primary ambao wameajiriwa kwa contract ya 1 year wanalipwa 13,000. Kwa hizi hela wanakatwa housing levy, wanakatwa pay as you earn, wanakatwa kitu ambacho kinaitwa NSSF, Social Health Insurance Fund wanakatwa pamoja na mambo mengine. Huyu mwalimu aliweza kufundishwa na kitu ambacho kinaitwa HELB. Hii HELB nayo ukilipwa wanakata. At the end of the month unakuta kwamba huyu mwalimu anaenda nyumbani na almost 3000. Hawa ndio sasa anasema ati kwamba ameweza kuajiri 56,000. Mtazamaji wangu, umeweza kuona jinsi ambavyo wanatudanganya? Umeona jinsi ambavyo wanadanganya BBC? Umeweza kuona jinsi ambavyo wanadanganya BBC? Ha? Wazo lako mtazamaji wangu ni lipi? Hii serikali kuna siku ambayo wataweza kusema kweli ukweli, hata kana ni ile siku ambayo William Samoei Ruto anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, amefikisha 58 years old, hawezi akasema ukweli bwana. Hamna siku ambayo ataweza kusema kwamba sasa leo wacha niamue niseme ukweli, na badala yake ni kuweza kuwadanganya. By the way, ili gazeti la BBC wamefanya vizuri kabisa kuweza kumwanika William Samoei Ruto kuelekea kwa rubaa za kimataifa, ili mataifa yaweze kujua kwamba taifa la Kenya watu wanaangamia njaa. Ha? BBC waliweza kutuambia kwamba some Kenyans are mockingly referring to President William Samoei Ruto as Zakayo, Swahili for the biblical figure Zacchaeus, who is portrayed in the Christian Holy Book as the greedy tax collector who climbed a tree to see Jesus. This is because Mr. William Samoei Ruto has introduced a raft of new taxes and raised old ones since he was elected president in August 2022, making him unpopular with many Kenyans who believe he has betrayed his campaign pledges to champion the interests of hustlers, those who struggle for financial benefits. Unaweza kuona mtazamaji wangu, wakatuelezea zaidi kwamba hilo chapisho limekimbia kwenda wapi. Wakatuelezea kwamba in about the same time 70,000 private sector jobs have been lost amid of drastic rise in operating cost and the closure of some of businesses, according to the latest report by the Federal of Kenyan Employers. Kitu ambacho niliweza kukusomea hapo, nikaweza kukuonyesha mpaka chapisho ambalo liliweza kutolewa. Kwani unadhani kwamba BBC wanaweza wakadanganya? BBC hawawezi wakadanganya, mtazamaji wangu. BBC ni watu ambao wanaketi chini, wanafanya utafiti kabla hawajaweza kuachia taarifa. Na hizi taarifa kwa kweli, mtu ambaye yuko guilty lazima aweze kujitokeza, ajaribu kujiexplain kuelekea kwa Wakenya, ajaribu kujiexplain kuelekea kwa rubaa za kimataifa, angalau aweze kupata huruma. Wacha nikwambie, si mtu mwenye amefanya kazi, mtu mwenye hajaweza ku raise taxes, mtu mwenye hajaweza kuwatesa Wakenya hangeweza kuhitaji kujiexplain, angeacha kazi yake muexplain. Ama ni aje? Nimedanganya? Nimedanganya? Hata mwanafunzi ambaye ameweza kusoma akapita mtihani, kipindi ambapo mzazi anakupea report card ya shule, hahitaji kuexplain. Kitu ambacho kina explain ni vile ambavyo ameweza kuscore kwa every subject. Wewe unaangalia tu hivi unaridhika, mtoto wangu ameweza kupita kwa kweli. Lakini yule mwanafunzi ambaye alienda kuzembea kule shuleni, ambaye alienda kucheza, alienda kufanya mzaha, hataki kusoma, kipindi ambapo wameweza kufunga shule, wamepewa report card, anakuja kule nyumbani, kipindi ambapo anakukabidhi, ataanza kutafuta excuse, nilikuwa mgonjwa for almost 2 weeks, so sikupata muda wa kusoma, You know very well hatukukuwa tumelipa remedial. Sasa mwalimu alikuwa anatufukuza nje hapa na pale. Mwalimu wetu wakati mwingine hakukuwa na attend class, so ile mtihani ambayo waliweza kuset unakuta kwamba mtihani hiyo hatukuwa tumesoma. Yaani anajaribu kujitafutia excuse ili aweze kuonekana yeye ni bora kuliko mwalimu. Vile vile jinsi ambavyo Bwana William Samoei Ruto anajaribu kutafuta excuse ili BBC iweze kuonekana kwamba iliweza kuchapisha taarifa za uongo na Wakenya waweze kumwamini pamoja na mataifa mengine yaweze kumwamini. Wazo lako ni lipi? Mimi sina mengi ya kuongezea kupita hapa. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni. Narejea na mengi tena zaidi.